Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina shifaa sudurina wa dhahaba hammina wa ghammina. Allahumma arzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar waj'alhu hujjatan lana la alayna ya rabbal alamin. Allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya surati Al-A'la. Na jana tulisimama katika aya ya 16 baada ya kuielezea kwa urefu aya ya 15, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qad aflaha man tazakka, aya 14, wa dhakara isma rabbihi fasalla, aya 15. Hao ndio waliofanikiwa, pepo inawasubiri watu hawa. Qad aflaha man tazakka, aliyejitakasa, wa dhakara isma rabbihi fasalla, na akamdhukuru na kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kukumbuka majina yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, alafu ikisha fasalla. Fasalla hapa bimaana hizi sala za desturi, sala za faraidh na sala za sunan, sunna zote, sunna zilikuwa Mtume saa salam alikuwa haziachi, kama rak'atay alfajr na rak'atay nini baada almaghrib, na qiyamu llail, shafi walwitr, sunna kama hizi na nyingi nyinginezo, suna ma qabla wa baada salawat almafrudha. Hizi sunna fasalla, au ikiwa sala bimaana zile fardhi au sunna au sila, mawasiliano baina yako na Mola wako. Sala asli ya neno ni sila, na sila ni mawasiliano. Yani kama unavyosema, ukitaka kumsikia Mwenyezi Mungu anazungumza na wewe, soma Qur'ani. Ukitaka wewe kuongea na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ingia katika sala, ingia katika sala. Kwa hivyo una fursa wakati wote, 24 saa, time yote, ala hachoki Mola wako. Nenda fanya mawasiliano, sila, fasalla. Na ukitizama kuhimiza hasa katika jambo la ibada kumdhukuru Mwenyezi Mungu, na katika sala unamdhukuru sana. Kila ukitizama aya zinavyoeleza namna gani Mwenyezi Mungu amepaumbele kipaumbele katika masala ya kutakarab kwa Mwenyezi Mungu na kuwepo mawasiliano makubwa ni katika sala, fasalla. Hata yule alipokuja akasema, anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka kuwa nini pamoja na wewe rafiki yako peponi. Akaambiwa kwa hiyo fa inni ala kathrati as-sujud, jipinde, jitahidi katika kukithirisha kusujudu sana, ndio unapokuwa karibu na Mola wako. Kwa hivyo sala ina muhimu sana. Fasalla, fasalla, yani tena hapo unamalizia kule kushinda kwako nini, kwanza kajitakasa na akamkumbuka Mwenyezi Mungu na kumtaja sana na akasali. Haya mambo matatu, equation ya nini? Dukhuli aljanna equals to nini? Kuingia, kufanikiwa, alfalah. Waqad aflaha almu'minun, Allahumma ij'alna min almu'minin. Kwa hivyo hapa ukitizama jambo hili muhimu sana, kwamba hii kama mtu ataishughulikia kutekeleza yaliyokuwemo katika aya 14 na 15, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla. Hili kinyume chake, bal tu'thiruna alhayata dunya, aya 16, bal tu'thiruna alhayata dunya, bali nyinyi mna nini? Mnakhiarisha, mnaboresha, mna atafdhil, yani ithar bimaana nini? Atafdhil, mnafadhilisha, mnaona bora zaidi maisha ya duniani. Ukiendekeza maisha ya duniani na kutoka katika ibada, wakati wa sala kuna ngoma huko, wakati wa sala kuna sijui nini, wakati wa sala kuwapeleka watoto kutembea, sala taka nini. Haya mambo haya yanakufanya wewe unaacha zile sala ambazo muhimu, wakati wa salawat, wakati wa nini, mawasiliano baina yako na Mola wako. Nitasali baadaye. Hata unakuja tena karibu na time inatoka, unaripua mbio mbio na inama inuka kama yanqurudik, kama anavyodonoa jogoo.
Sala gani eh? Au sala unachanganya, wangapi wanachanganya hapa? Kwani Mtume hajawahi kuchanganya? Hiyo ndio hoja yake kubwa. Kwa hivyo mambo mengi yanakufanya kuondoka katika ibada. Unakuwa dunia ikikushughulisha inakuweka mbali na kusoma Qur'ani, inakuweka mbali na kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Utamdhukuru wapi sana? Wewe umeshughulika na dunia, umeshughulika na majimbo, umeshughulika na starehe, umeshughulika na kila kitu. Hizi zote hizi zinamtoa mtu katika nini? Katika kuelekea Mwenyezi Mungu. Neno ithar, utizame hapa, bal tu'thiruna al-ithar hii bal tu'thiruna hapa, ukisoma aya bali nyinyi tu'thiruna, na kuna qiraa yu'thiruna, wanazungumza wale kwa sigha al-ghaib kama zilivyokuja aya zilizopita. Kwa hivyo kama inakuwa kwa wanaendelea bal yu'thiruna, lakini hii kwa wanaambia Makureish, iko wanaambia watu kwa kama ni nini, kumwelezea baina almutakallim walmukhatab, msemaji na mwenye kusikiliza. Bal antum tu'thiruna, ikiwa naambiwa waumini basi msije mkachezewa na matamanio ya dunia ambayo ni ya udanganyifu. Mal hayat dunia ila mataa alghurur. Kwa hivyo hii inakufanya wewe upende zaidi dunia kuliko pepo, unajenga dunia yako zaidi kuliko pepo yako. Unabomoa pepo yako. Kwa hivyo unaona tabu kurudi kuondoka kwenye nyumba uliyoitengeneza ukaijenga kwenda kwenye nyumba uliyoibomoa peponi. Hivi ndivyo jawabu ya salafu saleh wakiwaambia wakubwa, kwa nini tunachukia kwenda kufa sisi? Mnachukia kufa kwa sababu mmejenga dunia yenu, mmeipamba, mmeitengeneza vizuri na mkaibomoa akhira yenu. Bila shaka mtu atakuwa anaogopa kuondoka kwenye nyumba aliyoitengeneza vizuri akienda kwenye nyumba aliyoibomoa. Naam, na ndio maana yake al-ithar. Tumesema maana yake tuthiruna, bimaana nini? Kufadhilisha katika mambo mawili. Kuna competition kubwa baina hili na hili. Lile unoliendea kwenye hii inakuwa umefanya nini? Umefanya ithar kwa jambo lile, umefadhilisha hili mbele ya hili. Na kule kama utakumbuka katika wa akhwan Yusuf, ikhwat Yusuf wamesema nini baada ya mwisho kuona kwamba ndugu yao ndio wamefika cheo kikubwa na wao ndio wakosa wao, sasa hivi wanataka msamaha nini? Anaambiwa ndugu yetu we, Mwenyezi Mungu amekufadhilisha mbele yetu sisi. Kaneno gani umetumia? Laqad atharaka Allahu alaina. Katika Yusuf nasema laqad atharaka Allahu alaina, baina sisi na wewe Mwenyezi Mungu amekufadhilisha wewe mbele yetu. Naam, na hii kukiri kwamba mmefanya makosa, au sio? Mmefanya makosa, kwa hivyo laqad athara Allah, laqad atharaka Allahu alaina. Na kama tulivyosoma katika surat, baada ya surat al-Mujadila inafuata surat al-Hashr, kuna anaelezea katika kwanza wamewataja al-fuqara al-muhajirina aya 6 nafikiri Hashr, alafu ameelezea namna gani walivyopigania dini hii na imani ilivyokuwa nzito kwao mpaka wakaondoshwa katika mji wao, wakaja wakaja zao Madina wakapokewa. Halafu aya ya 7 inawasifu nini? Waladhina tabawwau dara wal iman, wanaopokea yuhibbuna man hajara ilayhim, wanapenda wale waliohajiri kwao, muhajirin al ansar hawa. Halafu tena wanatoa hata walichokuwa nacho, wala hawana hisi ihraji wala chochote. Halafu imesema wayuthiruna ala anfusihim, yuthiruna wanatanguliza na kufadhilisha kuwapa watu wa Maka waliokuja almuhajirina dhidi ya nafsi zao, ala anfusihim walau kana bihim khasasa, ya kwamba wana ufakiri wa hali ya chini kabisa, hawana kitu, ndio hicho hicho tu, lakini hicho chukue ninyi, sisi tastahimili tutakabila hicho, njoo kaeni katika majumba yetu. Njoo imefika hadi mpaka mtu anambia hawa wake zangu, chagua nimtaka nimpe talaka umwewe. Hatizama, maanake hii ithar stage ya juu Mwenyezi Mungu ametupigia mfano katika sura Al-Hashr namna gani maanake yuthiruna. Kwa hivyo hapa ukishapata maneno haya na alafu ukachukua kisa cha Firaun akaambia, nitakukateni wachawi, nitakukateni mikono yenu na miguu yenu kwa kushoto kwa kulia, kulia kwa kushoto, alafu tutakufungeni katika miti hapa, alafu nikuweni. Akaambia sikiliza, qalu lan nu'thiraka ala ma jaana min albayinat, Hatukufadhilishi wewe mbele ya yale yaliyotujia yakatufikia katika ukweli wa haki kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, si wewe. Ala ma jana min bayinat walladhi fatarana, na yule ambaye aliyotuumba. Abadan, wewe si chochote si chochote. Ikiwa ni hivyo kuanzia leo, mnanijibu hivyo, ndio ndio. Lan nuthiraka, hatukuoni wewe tukakufadhilisha mbele ya yale yaliyotujia kwanza, alafu mbali na yule aliyotuletea, walladhi fatarana. Fa kwa hivyo je, kwa hivyo nini? Faqdhi ma anta qad, faqdhi ma anta qadhin, pitisha hukumu yako unaotaka. Mwisho ni si utatua tu. Wewe unasema kwamba tutakufungeni katika nakhla, katika mitende, alafu tutakufungeni ukateni mikono kwa miguu, huku kushoto kwa kulia. Fanya faqdhi ma anta qadhi. Kwa nini? Kwa sababu inma taqdi hadhihi alhayata ad-dunya, inma taqdi hadhihi alhayata ad-dunya. Wewe hukumu yako basi duniani tu, mwisho huna chochote mbele ya akhira huko na dunia. Sisi Mwenyezi Mungu sasa, bal tuthiruna hayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa, hatuipotezi akhira yetu kwa ajili yako wewe Firaun, fanya unavyotaka. Na hili pigo kubwa kwa Firaun, kwa wachawi nini, kwenda kinyume naye na akaua, iwe ni mfano kwa wengine, lakini bure tu, adhabu ilikuwa inamsubiri. Kwa hivyo tukitizama aya kadha wa kadha, ithar bimaana nini? Bimaana kuboresha kitu, kufadhilisha kitu mbele ya kitu kingine. Bal tuthiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Na kama ilivyokuja katika maneno yaliyosemwa kwamba hadith au ikiwa kauli ya Al-Hasan ibn Ali kwamba kusema ya ibn Adam, kila siku mpya ikija, jua likichomoza, siku inakwambia ana yaumun jadid wa ala amalika shahid faghtanimni. Biragmi kwamba ikiwa hadithi dhaifu au ikiwa kwamba maneno amesema Al-Hasan, kwa sababu kuna wengine wanasema ni hadithi, wengine wanasema kwamba maneno ya kauli ya Imam Hasan, Hasan ibn Ali, lakini haya maneno yamenukuliwa na hasa vitabu vya kisasa ndio sana wanaelezea haya. Anasema nini? Wanasema ana yaumun jadid, mimi ni siku mpya, jua likichomoza tu jua. Wa ala amalika shahid, na kila unachokifanya nitashuhudia, siku ile nitakushuhudia. Na kweli haya yote kweli. Hal maneno haya akasema Mtume, hajasema Mtume, hiyo ndi katika rai nini. Lakini zamani si kama sasa, waandishi wa sasa sana wanapenda kuielezea sana kisa hichi kwa sababu ndani yake mna ibra. Faghtanimni, chukua fursa hii upate chochote unachoweza kukipata katika khairat kwa siku hii, ili nishuhudie kwa wema kwako wewe. Faghtanimni fa inni la audu ila yaumi alqiyama, mimi sitarudi tena mpaka siku ya Kiyama. Anasema Al-Hasan akasema hivi, faghtanimni fa inni la audu ila yaumi alqiyama. Kwa hivyo hataki mtu apoteze hata saa moja kwa upumbavu, kwa wakati wake muhimu sana. Kila dakika katika umri wake ni muhimu, usende habaan manthura, kwamba ovyo ovyo utakapoteza bila kuchuma thawabu. Ightanim. Naam. Kwa hivyo maneno haya yanatuelezea husni istighlal fi dinik, kutumia uzuri katika masala dini yako na wakati wako ili kunufaishe siku ya Kiyama. Naam. Bila shaka kila siku asubuhi ikija, siku ya pili imeingia, tunasikia habari ya huyu kafa, huyu amefariki ghafla, nini. Na unaposikia habari hizi mtu anasikitika, lakini almautu aqrabu shay'in ilaina, mauti yako karibu sana na sisi. Naam, yako karibu sana kwa sababu hujui wakati gani. Wakati huo wa abadu shay'an, kiko mbali sana nini? Wa abadu shay'an an tafkirina, Iko baid an tafkirina, katika kufikiri kwamba mimi nitakufa, weka pembeni, hutaki kujikera nafsi yako. La, Mtume sasa anasema litajeni, udhkuru hadima ladhat, itajeni sana ile yenye kuvunja vunja matamanio yote, sana ile yenye kuvunja vunja matamanio yote, itajeni. Tunaambiwa sisi lau tayaqana al-insan ala al-maut, akajua kwamba khalas, ikiwa katoa ithar katika maisha ya dunia akapoteza maisha ya akhera, bal tuthiruna hayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Lau tayaqana al-insan ala al-maut ma hala lahu al-aish, lau ungekuwa na yakini kuhusu nini mauti, basi maisha asingeliona matamu kabisa. Wala dhaqa ladhati taam, wala asingelionja chakula. Aona mboe kesho kutwa anaondoka duniani. Ingekuwa kila mmoja anajua bwana, kuna mtu angekula angelikufa na njaa kabla hata wakati hujafika. Naam. Na kila siku kama tulivyosema kwamba unasikia habari ya mtu kifo na anaona kama kwamba hiki hajakusudiwa mimi, anakitoa kabisa katika akili yake, si ndio tulivyo? Tunaitoa kabisa wala hutaki kufikiria. Kwa nini? Kwa sababu tuthiruna hayata dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Na ndio kama ile hadithi ya Mtume sasa alisema kwamba watakuvamieni maadui kila upande, kama inavyovamiwa sinia kwenye chakula, watu kila mmoja tia mkono achukua huku na huku. Makafiri watakuvamieni. Kwa nini? Kwani sisi tutakuwa kidogo wakati wa Rasulullah? Akamwambia la, mtakuwa wengi sana, lakini wepesi kabisa, wala hamna maana, kaghutha sail, kama nini takataka za mifuriko inavyopita ile kachukua, hamna chochote. Na kwa nini? Sababu hubu dunia wa karahiyatul maut, kupenda dunia sana na kuchukia kufa. Naam, hivyo ndivyo. Kwa hivyo mtu hawezi kufikiri wakati mwingine kwamba pengine mimi pumzi ninayovuta sasa hivi kuingiza ndani haitofika wakati atakatoa nje, au kapiga hatua mguu wa kulia mbele, pengine asiwahi hata kupatanisha na ule wa pili mwenziwe kufikisha mbele kama ule kutangulia, akaondoka duniani ghafla. Ndio wamesema man arada wa'idhan falmautu yakfi, anataka mawaidha yanamtosha mawaidha ya mauti. Kaa uzingatie mauti inakutosha, hutaki kingine nyingine. Haya maneno anasema Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu, anasema man arada sahiban fallahu yakfi. Man arada sahiban, anayetaka suhba basi Mwenyezi Mungu anakutosha. Ingia katika sala, uwe karibu naye, omba unachokitaka, bembeleza, lia, tizama kile unachokitajia, hata chumvi omba jikoni, omba kama walikuwa wakifanya masahaba. Man arada sahiban fallahu yakfihi wa man arada munisan falquran yakfihi. Anataka mtu wa kumliwaza, anataka kitu cha kumbabaisha, cha kumfurahisha, cha kumpa company, to be consoled by something, basi Quran inatosha. Alquran yakfihi. Naam, munisan, itakuanis wahshatak, itakuondoshea ile dhiki yako na taabu yako. Akasema nini tena? Akasema waman arada ghina falqanaatu takfi, anataka utajiri, ile tabia ya kukinai na jambo, kuwa na tabia ya kukinai. Alqanaatu kanzun la yafna, hazina kubwa sana. Falqanaata wardha bima qasama Allahu laka takun aghna nnas, wardha bima qasama Allahu laka takun aghna nnas, ridhika na kile alichokugawia Mwenyezi Mungu, gisimu yako aliyokuwekea, utakuwa nini? Wardha bima qasama Allahu takun aghna nnas, utakuwa tajiri kuliko wote wenye mamilioni mamilioni hao na mabilioni na matrilioni, utakuwa aghna minhum. Kwa sababu nini? Moyo kukinai. Nini maana ya ghina? Kuwa nacho kingi mpaka ikakuridhisha moyoni kwa tamaa za kidunia, mataa ghurur, au kuwa na kidogo ikawa moyo umetoshelezeka. Kwa sababu mwenye kingi hata akipata nini, hata akipewa ardhi, mali na madhahabu na nini, basi haijamtosha, haimtoshi ila turab, ila turab, yarhamkallah, isipokuwa nini? Mchanga, tupotoa chini ya mchanga, hapo inamtosha. Kwa hivyo akasema nini?
Man arada ghina falqanaatu takfihi wa man arada wa'idhan falmaut yakfihi wa man lam yajid wahid fi hadhihi al-arba, asiyoona hata kimoja katika hivi bado hajawaidhika, fala khaira fihi, hana khairi, wanaru takfihi, na moto ndio unamtosha huyo mtu. Naam, maneno kauli Ali ibn Abi Talib. Kwa hivyo tukitizama utaona kwamba dunia hii la tusawi inda Allah junaha ba'udha, hata ubao wa mbu haufiki. Na ungelikuwa hivyo, walau anna dunya tusawi inda Allah junaha ba'udha ma saqa alkafir minha sharbata ma, asingelipata kafir hata kinywaji kile cha kunywa kidogo katika glasi asingelipata. Kwa hivyo tukitizama kwamba safari yetu sisi tuko safarini toka tunazaliwa, rihla akhiruha almaut, mwisho wa safari yetu ndio tumefika kikomo. Treni imeshasimama, ashukeni. Nashuka wapi hapa? Tumeshafika, ndio tumeshafika, kaburi lako hilo hapo. Safari yetu rihla yake moto. Hebu niambie, ina faida gani? Dunia fania, maisha ya mtu madogo, halafu tena anasahau kauli hii ya hikma, bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Pepo khairun, naam khairun, abqa, naam, yenye kudumu daima milele, na kila kilichokuwa kipeponi basi bora kuliko cha duniani. Khairun kwa kila jambo, kwa kila jambo. Ukitazama malaika na vijana wanaokuhudumia na ile kampuni uliokuwa nayo, ikiwa mahurunaini, ikiwa wanawake waume zao, ikiwa watu kila mmoja katika maisha mazuri, chakula cha huko, vinywaji vya huko, ardhi ya huko, hali ya hewa ya huko, makasri ya huko, kila kitu vyenye kudumu maisha. Hata chakula wewe sasa ukawa usubiri mpaka kipikwe saa ngapi, nitakwenda hoteli nitakipata tayari. Angoje kipikwe kwa tayari kile chakula unachokipenda. Wewe ukifikiria tu kitu unaona kiko mbele yako. Haya, remote control zote hazina maana. Hamna preparation huko. Kuna tayari tu. Sasa ukitazama wal akhiratu khairu wa abqa, itazame kwa kila upande wa maana khair, wa abqa yenye kubakia. Halafu ardhi yake usifikiri kama ardhi kama hii. Leo watu wanapenda wakienda karibu na bichi wakaona mandhari nzuri nzuri, mandhari ya miti sehemu fulani, wakasema oh, hakuna mandhari nzuri kuliko hii. Sasa hivi ya pepo umeona miti yake, upeo wa macho yako miti tu kila upande, hali ya hewa nzuri, mandhari ya kila aina ya kufurahisha, kuburudisha. Anakwambia kipande cha ardhi utanunua kiasi gani kule kwa siku ya mita moja. Hapa tunajua hot posh area, pahala pa hii barabarani bwana, the center of nini trade na biashara business. Leo ukiwa na square mita moja tu utambua madola ngapi? Si ndio tunavyozungumza mazungumzo ya kidunia, au sio? Haya, sasa wewe tizama, Mtume sasa anakuambia nini? Anakuambia la bidalili taukid, kutia nguvu, la mawdhi'u sauti ahadikum fil janna, la mawdhi'u, kama kwamba na hapa kwamba naona sehemu ya nini ya ile unapotupa asa yako, fimbo yako, bakora yako, basi inachukua sehemu gani? Hebu niambie. Labda kwa square sentimita tu, au sio? Urefu wa ule fimbo na uembamba wake, kipande kile kidogo, tena unagaiwa sehemu kwa mujibu wa ukubwa wa bakora yako hii. Kiasi gani utanua? Nakwambia wallahi, la mawdhi'u sauti ahadikum fil janna khairun min ad-dunya wa ma fiha, bora kuliko dunia yote na vilivyokuwemo vyote. Eneo dogo tu kama hili, basi urefu wa fimbo tu bakora, khairu min ad-dunya ma fiha. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama namna gani ina depict, inakupa picha nini? Haqarat dunia, haqir dhalil, haina maana kabisa. Yani maana nzito, bal tuthiruna hayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa, ina maana kubwa sana. Kwa hivyo tukitizama haya maneno haya yote, utazungumza kadri utakavyozungumza, basi hujaipa haki yake. Bal tuthiruna alhayata dunya Wal akhiratu khairun wa abqa. Haya maneno yamekuja kwa bali, kwamba yale yote mnayozungumza kule, je, mnafuata? Bal tu'thiruna hayata dunia. Na wengi sio makafiri kwa sababu amini kuna moto, kuna kufufuliwa, wala sio kuamini kwa sababu ya udhaifu wa imani, wakapotezwa wakaenda wakazama katika nini? Katika matamanio, akaendekeza nafsi na nafsi amaratun bisu. Haya yote haya, halafu unakuta aya inakuambia nini? Baada al-akhiratu abqa, inna hadha la fi suhufi al-ula. Inna hadha, hakika haya, na hadha sio dhalika, hadha iko karibu sana, sio manake. Ina maana kwamba wengi waliokwenda kutafsiri kwamba bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa, inna hadha, aya hii au aya hizi mbili, inna hadha la, bila shaka, la fi suhufi alula, hakika haya yamo katika vitabu vya mwanzo. La, bila shaka, inna na la zote taukid ala taukid, kutia nguvu juu kutia nguvu. Hakika bila shaka la fi suhufi alula, vitabu vya mwanzo, suhufi Ibrahim wa Musa. Lakini hapa ukitazama kwamba hili ilivyotaja in hadha fi suhufi alula, suhufi Ibrahim wa Musa, sitaki kuelezea leo, inshallah tutaacha kesho, lakini kwa ufupi kwamba kilichokuwemo katika Qur'ani, akakwambia mtu mbona katika kuna maaya ngapi na ngapi zimekopiwa kutokana na kitabu chetu cha Biblia au kutokana na nini, kutoka Taurata nini. Jawabu yake in hadha la fi suhufi alula, suhufi Ibrahim wa Musa, kama ala sabil mithal Ibrahim wa Musa, lakini wote. Lakini aya hizi dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba yote dini moja. Rabbana tabaraka wa taala ameleta maana hii, inna hadha, ya maneno haya katika risalati sabiqa, risala zilizopita kutoka Adam mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutasimama hapa inshallah, kesho tutaelezea aya hizi mbili na kumaliza darasa sura hii biidhnillah. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.